BangaizaReloaded na Chris Da Bass.
Ndani ya EMB.
Ndio hivyo.
Yani umekaribia tu kila sehemu, umerudi. Umerudi bro. Baada ya kutapatapa alafu ukarudi. Inakuwaje lakini?
Prodigal son amerudi nyumbani.
My goodness, I never even saw that coming.
Yeah.
I never saw that coming.
Ni kwa sababu Mungu ndio upanga kesho, unaona. Hata wewe Chris ama DJ Ten, 4 years ago ungeambiwa utakuwa una host show inaitwa BangaizaReloaded, haungeelewa wanasema nini.
Yes. Ningekwambia no.
Kwa hivyo Mungu ndo anapanga na Mungu alipanga itakuwa hivyo.
True that. True that. Karibu sana ndani ya show bab kubwa inajulikana kama BangaizaReloaded, inafanyika ndani ya Milele FM, home of African Hits. Mimi naitwa Chris Da Bass.
Dege Master DJ Ten Kenya
Na bila shaka tuko na mzee mzima anajulikana kama Weezdom. Uhondo wa milele inakaa mkuja na mzee mzima Ankali. Kwa hivyo uendelea kuganda papo hapo, lakini nina swali bro. How was it going back? Sio ndani ya Milele EMB.
Naweza sema ni decision moja ilikuwa ngumu sana, sababu unajua kuna wale watu wamekuwa wakiamini kila hatua ambayo nimekuwa nachukua, na kuna wale watu ambao nilipotoka EMB walinifuata, mafans wangu wanaamini kila hatua ambayo nafanya iko right, unaona.
Okay.
Kwa hivyo mimi kuonyesha nimetoka hapa na sio pazuri na nilitendwa, ilikuwa place mbaya, huyu msee ni msee mtiaji, then all of a sudden umerudi, si decision rahisi, lakini ni decision ambayo unaiangalia kwa uzito sana, ukijiuliza Mungu anatusamehe kila siku, unaona.
Okay. Okay.
So mimi nikasema sina cha kusamehe Bahati, sababu yale mengi ndio mazuri aliyonifanyia kuliko mabaya.
Very nice.
Yeah.
Nilikuwa nataka kukuja hapo. Hapo ndio nilikuwa nakuleta bro kwa sababu nimekuuliza how was it kwa sababu first of all I know ngoma zako zote zilideletiwa kwa EMB. Sasa umekuja ukianza from zero ama ilikuwaje?
Unajua hizo vitu zote zili happen after.
Kwa hivyo ni ukweli ngoma yako ilideletiwa zote?
Yeah, but hizo vitu zote zili happen after baba amekasirishwa na decision ya mtoto, unaelewa? Mzazi anaweza kuadhibu, lakini wewe huwezi adhibu mzazi wako.
Okay.
Umenipata? And musically speaking, everyone anajua kwamba Bahati ni babangu, sababu wakati ananijua hakuna mtu alikuwa ananijua, hakuna mtu alikuwa ashainisikia.
True that.
Unaona, hata jina Weezdom yeye ndio alinipea.
Wow.
Kwa hivyo nikifikiria poa, naona na need kumrespect na need kukua karibu na yeye, sababu yeye ako na anointing ya ministry yangu, unaona.
Sasa huoni kama hiyo story ilikupeleka nyuma kidogo, kwa sababu unajua ulikuwa usha record ngoma kibao, alafu sasa unapata zero, kila kitu kimedeletiwa.
Unajua, ndio nimekuambia mipango ya Mungu, kila kitu inafanyika. Unajua, testimonies are built by occurrences, sio imaginations.
Yes.
Kwa hivyo mambo mawimbi mengi yatakupiga, ni story yako ya kesho ya kuelezea misukosuko yenye ulipitia, lakini mwishowe Mungu alikusimamisha, unaona. Na mimi ni furaha yangu kubwa sana kuwa nimerejea mahali nilianzia na kupata opportunity ya kuwork na msee mwenye alinimenta ambaye ni Bahati, kupata opportunity ya kufanya naye collab sio rahisi. Unajua yeye kunipa hiyo nafasi after nimemchafua for this long, unaona.
Lakini hivi sasa hautairudia makosa ambayo ulifanya kuonekana kwa video ya Willy Paul, hiyo hautairudia kabisa.
Na
Nataka uiseme wazi, hautairudia makosa yako kabisa. Utaionekana kwa video.
Yaani Chris, heri ungekaa Mombasa, hii Nairobi tangu ukuje.
anawakimbiza.
Ngoja kidogo. Nataka tu tuiseme wazi. Unajua mtu akikiri kweli mimi nilikosa na nimerudi, lazima ukiri makosa yako. Kwa hivyo from today hautaonekana kwa video ya Willy Paul kabisa.
Wacha nikwambie, vitu zote niliwahi sema ni utoto ilikuwa inanisumbua. So hatuwezi zirevisit nikisema ati nachambua hii na hii, because after the end of the day ni utoto by the way. Unajua kila siku pia tuna grow bro, unaona?
Kwa hivyo yeah, true that, true that.
And sio kusema ati juu mimi ni artist wa sana najua ati si make mistakes, unaona? Mse make mistakes, unaona? Na ni kitu fiti kwa kila mtu ambaye naheshimu, pastor wangu, mamangu, marafiki zangu ambao mimi husikiza, kila mtu amefurahia kuona ya kwamba after mavurutano mengi nilikubali kuomba msamaha. Unajua ina take mwanaume nini kuambia msee iza, unaona?
Yeah, true. Okay.
So mimi na feel niko relieved, na sio Bahati peke yake, mimi nimesamea kila mtu, na Bahati yeye si kumsamea, yeye ndio alinisamea juu mimi yeye ndio nilikosea, umenipata? Yeye hakunikosea.
Yes.
Lakini kwa wale ambao washainikosea, saa hizi sitaki story, nataka kuimbia mafans, nataka kuserve God through hii ministry, yani sitaki side shows. Utasikia tena oh Weezdom ameruka fence, oh Weezdom amefanya hapa.
Wacha niulize swali la mwisho basi. Swali la mwisho tu, Umesema kwamba ilikuwa utoto, kwa hivyo kuonekana kwa video Willy Pozee ilikuwa utoto pia. Ni swali.
10.
Hapa sijui kama umenielewa tena. Unanielewa bro?
Nakupata.
Unanielewa? Umenimanya.
Ehe.
Umenimanya.
Ilete, ilete.
Inamaanisha kwamba utoto wa kuonekana kwa video ya watu kama Willy Paul, Pozee hakuna tena.
Unajua kitu moja
Ah, wewe una maneno mengi. Hiyo utoto ilikuwa utoto kuonekana kwa hiyo video ndio au la?
Wacha nikuambie. Kwa kila hatua ambayo unafanya inakuwa learning season. Kwa hivyo huwezi jua ni ulilearn nini through ku hang out pia na Willy Paul, unajua? Umenipata? Kwa life kila mahali utalearn, unaelewa? Utalearn huu msee ako na hizi weaknesses na ako na hizi strength, na ukitaka poa unaweza learn strength zake zitakusaidia kwa life. So hata kwa hiyo Willy Paul kuna kitu nililearn kukuwa serious na muziki yangu. Unaona, yeye ni msanii mmoja najua ako serious sana na muziki yake. That's why unaona ako relevant, anatoa nyimbo after, yani ana work every day, unaona. So si ati ni kwamba ati nikipatana naye alinipotosha ama alifanya nini, ni hatua tu kwa life.
Haina alikucost. Anyway, alikucost. But anyway guys, habari ambazo zimenifikia ni kwamba Mungu alimwendea pasta fulani na huyo pasta akamwambia Weezdom hata make it iwapo arudi kwa EMB. Nataka tuzungumzie hiyo story. Sawa? Usiende mbali msikilizaji, hii ni Bang.